Welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. It's my YouTube channel name. Nafurahi sana kwa kuendelea kunipa support yako na kwa kutazama video zangu. God akubless tu sana. Mazee, jambo la muhimu sana, jambo kubwa sana, kusupport kubwa sana kwako kule ambapo unaweza ni show ni kwa kusubscribe na kulike na kucomment pale na kufinya ile notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among the first people to be notified. Ama vipi? Alafu mi nikiona tenden kengele imeingia, ninajua kumbe mtu wangu amefanya jambo. Nikiona comment ninajua kumbe watu wangu wanafanya jambo. Alafu kuni inainuka, ninajua kumbe kuna nyege ambayo inaweza toka kwa notification ama vipi? Mazee, ninawapenda tu sana, ninawapenda, ndio maana kila siku ninajaribu yangu juu chini niweze kukuletea comment, niweze kukufurahisha, niweze kukupa mahanjam ama vipi? Leo nataka tuongelee zile style, ama leo nataka nikuongeleshe kuhusu zile styles ambazo wewe kama mwanaume maybe uko na kitambi, maybe uko na kabeli ambako kanakusumbua, kuna katami ambako kanakusumbua, na kuna zile styles zenye ukicheza ukichapana kuni mazee una reduce kitambi, unakata tumbo. Ni style gani hizo? Ni style gani hizo mazee? Just take a second, finya hiyo subscribe, finya notification bell, alafu tuendelee. Kuna hii style ambayo inaitwa missionary. Missionary. Missionary kuna design tofauti, kuna vile unaweza lala styles tofauti kwa hiyo missionary, unaelewa? Lakini mwanaume, jambo la muhimu sana wakati uko kwa ile missionary, kuna ile style yenye unaweza mweka miguu zake pale kwa mabega yako, alafu ukaenda ni kama unataka kumlalia, lakini haumlalii. Umeelewa? Sasa ni wakati unashika ile mikono zako kando ya mapaja ya kiuno chake, alafu kiuno chako kinafanya kazi huku. Unajua wakati unafanya hivyo inakupatia ile stamina pale kwa tumbo. Unajua sababu tumbo inahitaji ifinye vizuri ndiposa kiuno kiweze kusonga. So ile style inasababisha pia unakata tumbo, unaelewa? So hiyo style ni tamu na pia inakufanyishia exercise wewe kama mwanaume na kukata tumbo. Inafanya kitu inakuwa tamu. Kwanza saa zile unataka kumwaga, saa zile unasikia kitu inakaa, hey, saa hiyo ndio unafanya yani inafanya mambo inakuwa tamu. Hiyo style inafanya ukata, yani unatingisha kiuno alafu unaongeza more power, more power. Unajua wakati kwanza saa zile mwanadada anataka kusquat. Mwanadada wakati anataka kusquat, saa hiyo ndio anakushika mzuri, anatoa sauti, na unajua saa ile anatoa sauti ndio inakupatia more pressure, more pressure. Na ndio saa hiyo unaongeza energy. Saa hiyo hutaki kujilet down. Usikubali kujilet down. Don't let yourself down mazee. Wakati mwanadada anataka kukam, don't let yourself down. Don't let that terrible mistake happen mazee. Wakati mwanadada anataka kukam, that's when you are supposed to be acting. That's when you are supposed to be showing more power, more energy, more stamina mazee. Na hiyo wakati ndio una feel tumbo inakatwa. Yes, kuna pale hata kwa pale kwa gym kuna place yenye unaweza enda ukaona kuna kitu inakaa ya kukalia ya kumove forth and back, forth and back, na inakuwa mzuri sana ya kukata kiuno. Yes. Na pia wanadada inakuwa mzuri sana wakati unafanya exercise, inakusaidia kukata kiuno forth back, forth back, forth back. Raha inakuwa mzuri sana. Kiuno unakikata. Kiuno unakikata, na mwanaume pia unafanya hiyo exercise ya kukata kiuno. Yes, inakuwa mzuri sana. Style ya pili ni push ups, push ups, push ups. Push ups, push ups. Ni ile yenye vile nimesema tu, mwanadada analala kwa ubavu, kwa mgongo, alafu unachukua miguu zake unaenda nayo, ni kama unaenda nayo mbele.
Kiuno unakikata, hiyo ni push up. Alafu pia kuna ile missionary. Missionary ni wakati mwanamke amepanua hivi miguu zake, so wakati unamlalia juu, unamlalia ukiwa umelala, yani you make sure usimlalie kabisa, mikono zako zikusupport, mikono zako zikusupport. Sasa missionary na push up zinaenda almost the same, lakini missionary amefungua miguu, umeingia pale katikati. Push up ni ile unaenda na miguu zake ukiwa umeweka hapo. Unaenda nayo hivi, unafanya ni kama unamlalia, lakini usimlalie. Missionary haumlalii pia, unahakikisha mikono zako zimekusupport pale kando. Inakaa ni kama umemlalia, lakini usimlalie. Sawa. Pia unaweza fanya hiyo push up ukiwa tu uko solo. Unafanya hiyo push up ukiwa uko solo, unafanya ni kama unadinya floor, lakini sasa tumbo unakata pale chini. Style ya tatu ni doggy style. Doggy style, yes, doggy style mwanamke analala, anaweka kiuno hivyo. Hiyo kidogi. Alafu wewe mwanaume wakati unachapa ile kitu inakusababisha unaweza kupunguza tumbo. Na hii doggy style si ati ni ile tu umesimama straight unachapa ndani. Doggy style unakaa kidogi, unakaa kidogi ile unakaa hivi. Unashika kiuno chake alafu unakaa ni kama unarudi chini. Umeelewa? So wakati unagonga hivi, wakati unagonga ukipanda ni kama unapanda juu, make sure ni kiuno ambacho kina move na tumbo pia inafanya kazi yake pale. So unakaa kidogi kabisa. Ndio maana inaitwa doggy style. Unakaa kidogi, unakaa kidogi, ndio maana inaitwa doggy style. Na ikiwezekana vizuri sana, ikiwezekana ni mwanamke wakati analala anapiga magoti pale chini. Ikiwezekana weka hii bed, weka mattress pale chini, alafu mwanamke anainama. Akiinama na wewe unafanya ni kama unataka kuchuchumaa. Unachuchumaa. Hiyo ndio inaitwa doggy style. Sijui kwa nini watu wanaitanga doggy style. Unapata mtu amepiga magoti ama amesimama anapiga doggy style. Hiyo si doggy style. Doggy style mzuri ni ile mwanamke anapiga ile anainama kidogi, alafu wewe mwanaume unakaa ni kama unataka kuchuchumaa, ni kama umekaa kwa ile choo ya kukalia kwa choo. Wewe unakaa hiyo design, alafu hizi magoti zinakaa ni kama unainama hivi, alafu sasa ndio unashika mwanamke pale kwa kiuno, unakaa hivi, yani ni kama umekaa kwa ile motorbike. Sasa unachapa unachapa hivi, unachapa unachapa unachapa, yani inakaa ni kama unataka kusimama, ni kama umeinama, kitu kama hiyo. Magoti pia amejikunja. So hausimami wala haupigi magoti, unakaa ni kama unaenda nayo. That is the doggy style. Na hiyo nzuri inakata mguu na inakata tumbo, yani inafanya hiyo design ni tamu, ni tamu ikiwa unaweza hiyo. Hiyo ndio inaitwa doggy style. Alafu kuna hii push ups kwa mtoto wa kiti. Push ups kwa mtoto wa kiti ni ile dem anakaa pale kwa mtoto wa kiti wa sofa yani, eh? Alafu ananyosha mguu huku, ananyosha mguu mwingine huku. So wakati we msee unakuja unashikilia pale kando kando ya kiti kwa mikono za kiti pale, alafu unanyorosha mtoto mzuri. Pia pale inahitaji mtu ako na stamina. So hiyo stamina ndio inafanya unakata ile tumbo, unakata ile tumbo, na pia pale miguu pia zinafanya kazi. Mazee, hiyo style ni tamu. Kwanza wakati unataka kumwaga ama wakati mwanamke anataka kumwaga. Hey! Sasa unajua wakati anataka kumwaga inakufanya unakuwa na more energy, inakufanya unatumia more power, more power. Inakufanya unatumia more power na unahitaji more energy, inakuwa tamu tu sana. Mwah! Eish, inakuletea, inakufanya una feel poa sana. Yani inakufanya una feel tu yani hey. Alafu style ya mwisho ni horse style. Horse style. Eish. Horse style nadhani horse style ni almost to that doggy style yenye nimekuelezea, ile design ambayo unafaa ukae. Sababu horse style ni ile yenye mwanamke anapiga magoti, akipiga magoti alafu wewe unakuja pia wewe ni kama unataka kupiga magoti juu yake. Inakaa ni kama unamshika pale mbele alafu huku nyuma ndio unafanya nayo kazi. Hiyo ndio horse style. Horse style. Najua nadhani umenielewa.
Mwanamke anapiga magoti, alafu wewe unakuja ni kana kwamba unamshika pale kwa bega lake ukiwa uko nyuma yake, alafu huku unakaa ni kama unataka kupiga magoti pia, lakini sasa kitu inaingia, hauendi chini na haumshiki kabisa. Yani mwili wako haumgusi vizuri. Ni kama unataka, yani ni kama amekuwa mwili wake ni kama unamuiba. Unaelewa ile style? Sasa unakuja na unagonga hivi mazee, hiyo kitu pia ni tamu. Inakukata tumbo, inakata tumbo mazee. Thank you for watching. Finya hiyo subscribe na finya hiyo notification bell, ndio nikiupload another video nakuwa among us the first people to be notified, si ndio? Nakupenda tu sana.